Nashukuru Mungu tena ametulinda, ametuhifadhi tangu juma lililopita hadi siku ya leo, na sababu ya kumshukuru na hata kulihimidi lilo jina lake, kwa sababu ni kwa upendo mkuu na ni kwa neema yake ametupa tena fursa ya kuiona Jumapili nyingine, na tunahitaji kumshukuru kwa sababu ni kwa uwezo wake. Basi tutaendelea na fundisho letu ambalo mali tuliachia juma lililopita, ya kwamba Mungu wetu anawapenda wale ambao wanaompenda. Na kabla sijaingia kwa somo katika kitabu cha Methali mlango wa 8 kuanzia mstari wa 17 tuliweza kusoma, tutapitia kidogo kwa wale ambao hawakukua. Na kabla sijaisoma, wacha tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, pokea sifa na shukrani zetu Baba, kwa sababu ya yale mengi mazuri umetutendea. Bwana, umetupa uzima, umetuhifadhi wiki nzima, umetulinda, umetupa kula na kunywa. Jina lako likapewe sifa na jina lako likahimidiwe. Baba, nasema tena tumeingia katika nyumba yako ya sala kushukuru na hata kulitukuza lilo jina lako. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, tangulie katika kila hatua ambayo tutakayekanyaga siku ya leo. Mungu wa amani, tunaomba ukatubariki na ukatulinde na ukatuepushe na mabaya yote. Na Baba, tunaomba kwa ajili ya janga hili la korona ambalo limesumbua dunia nzima, na kusiko unyenyekevu wa moyo, Bwana katuondolee janga hili, na Mungu wa amani ukatuponye kama nchi ya Kenya hata dunia nzima. Asante kwa sababu utatenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayesikia hoja na maombi ya watoto wako. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo naomba nikushukuru. Amen. Katika fundisho ambalo tumekuwa nalo juu ya uhusiano wetu na Mungu ama ushirika wako na Mungu ni wa muhimu zaidi, kwa sababu katika hali hiyo ukiweka uhusiano wako na Mungu we karibu, kuna mambo ambayo Mungu ataweza kutendea. Na juma lililopita tuliweza kusoma kitabu cha Methali mlango wa 8 mstari wa 17, na tukaona ya kwamba Mungu anawapenda wale ambao wanaompenda. Na zaidi ya yote kuna faida nyingi wakati wewe utakapotii sauti ya Mungu, utakapo mheshimu Mungu katika kumtii. Kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu ameweza kuahidi katika kitabu hicho cha Methali mlango wa 8, ukisoma mstari wa 18 imesema ya kwamba utajiri wote na heshima ambayo wanadamu wanatafuta iko kwa Mungu. Na zaidi ya yote Mungu amesema ya kwamba utajiri ambao unadumu uko kwa Mungu. Tunahitaji kutafuta uhusiano wetu na Mungu uwe karibu. Na tasoma mstari wa 20 kwa sababu hapo ndipo niliwaachia. Mstari wa 20 nasema ya kwamba natembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Hasa mstari wa 21 nataka kuzungumzia kwamba Mungu wetu anatembea. Mungu wetu huwa anatembea tangu zamani, siku za Adam alikuwa akitembea, alikuwa akitembelea Adam. Na wakati wa Ibrahimu tunaona ya kwamba Mungu alitembea kwa Ibrahimu siku moja. Bwana asifiwe sana. Alimtembelea Ibrahimu, alikuja kwa mfano wa malaika, na walipoingia kwa Ibrahimu walikuwa watu watatu, walikuwa watatu. Na Ibrahimu alipoona wanapita karibu na kwake aliwakaribisha. Hakujua anakaribisha Yesu Kristo, hakujua. Baada ya kuwakaribisha, aliwakaribisha akawaandalia maanguli, na baada ya kula wakamwambia kwamba Yesu mwenyewe akasema moyoni mwake, akasema kwamba jambo hili nenda kulitenda, lazima nimujulishe Ibrahimu. Ndio akaambia Ibrahimu, nenda Sodoma na Gomora. Mbona nenda Sodoma? Na yale mambo tunakushuhudia Sodoma sio mazuri. Ndio sababu tunapata ya kwamba Yesu alibaki na Ibrahimu wakizungumza, wakitembea, wakielekea, wakati Ibrahimu alikuwa anasindikiza hao. Lakini unaposoma Biblia, malaika wawili walitangulia.
Na Yesu mwenyewe alibaki na Ibrahimu akisemezana. Ndio Ibrahimu akajaribu kuomba kumshawishi Kristo ya kwamba ukipatikana watu 50 Sodoma, je, utaangamiza wenye haki na wenye dhambi? Akasema hapana. Kuna mazungumzo walizungumza, lakini unapoangalia Biblia ya kwamba wale waliingia Sodoma ni malaika wawili, lakini baada ya Ibrahimu na Yesu kuachana, Yesu alirudi mbinguni. So Mungu anatembea, na anasema ya kwamba anapokuwa akitembea katika njia ya haki na hukumu, anawaridhisha mali wale ambao wanaompenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu. Mtu akikwambia nakupenda, lazima adhirishe mambo hayo kwa matendo. Na Mungu wetu anatupenda. Mungu wa mbinguni ako na upendo mkuu kwa mwanadamu, anapenda mwanadamu sana. Lakini wanadamu sisi ndio tunawacha Mungu, tunazama katika giza, lakini Mungu wa mbinguni anatupenda sana. So Biblia inasema kwamba yeye anatembea katika njia ya haki, awaridhishe mali. Unajua maana ya kuridhika? Akuridhishe mali wale ambao wanampenda na kuzijaza hazina zao. Kujaza hazina zako. Mungu wetu wa mbinguni, neno lake ni kweli. Yeye ni Mungu mwenye haki. Yeye ni Mungu anayetimiza ahadi zake, na ahadi za Mungu ni za milele, huwa hazivunjiki kamwe. Kama amekuahidi, Mungu wetu wa mbinguni, yeye hutenda, hutenda kulingana na neno lake. Unaposoma kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 12, Biblia inatuambia kwamba Mungu huangalia neno lake na kulitimiza. Mungu huangalia neno lake na kulitimiza. So Mungu wetu wa mbinguni analiangalia neno lake jinsi amesema na anatenda sawasawa na neno lake vile amelisema. Tunahitaji kumpenda Mungu, tunahitaji kutafuta uhusiano wetu na Mungu uwe karibu. Ushirika wako na Mungu uko vipi? Wakati ushirika wako na Mungu utakuwa sawa, lolote utakaloomba Mungu atakupa. Hata upitie changamoto ya aina gani, hata upite katika uvuli wa mauti, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atatembea pamoja na wewe. Ndio Daudi alijua jambo hili, akasema katika Zaburi ya kwamba nijapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu alijua ako na mtetezi, alijua ako na Mungu, alijua uhusiano wake na Mungu uko karibu, na alijua kwamba akiwa na Mungu yeye yuko na ushindi. So wapendwa, tunahitaji kutafuta ushirika wako na Mungu uwe karibu, uhusiano wako na Mungu uwe sawa. Na ukitaka uhusiano wako kuwa na Mungu uwe sawa, kuna mambo lazima uyawache. Lazima kuna dhambi ndogo ndogo zinazokusumbua uachane nazo, kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni ni mtakatifu. Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu mwenye haki. Yeye ashirikiani na dhambi kamwe. Bwana asifiwe sana. Na kuna kitu kimoja ambacho ningependa kusema ni kwamba shetani ni mwongo na shetani ni mwizi, na shetani huwa anaiba mtu, atakuiba mawazo na mwisho wake utazama katika giza na Mungu hatatembea pamoja na wewe. Lakini katika Biblia tumeona watakatifu ambao walitembea na Mungu, ambao uhusiano wao na Mungu ulikuwa karibu. Kuna mambo makuu yalitendeka katika mikono yao. Watu ambao walijulikana, watu ambao walidharauliwa, watu ambao hawakuonekana ni kitu, lakini yale maneno ama yale mambo waliyatenda, ulimwengu ulisema ya kwamba hakika watu hawa hawako peke yao. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi ambao ushirika wao na Mungu ulikuwa mzuri, licha ya kwamba walipitia changamoto nzito, na kuna mifano mingi katika Biblia ambayo tunajivunia ya wale watakatifu waliotutangulia. Kwa mfano, Meshaki, Shadraka na Abednego, uhusiano wao na Mungu ulikuwa karibu sana, na maadui Ya kuweza kuangamiza hawa vijana watatu, lakini kwa sababu ushirika wa wale vijana watatu ulikuwa sawa na Mungu, ushirika wao ulikuwa karibu na Mungu, Mungu aliwaepusha, Mungu aliwaponya na ule moto mkali ambao mfalme aliweza kutaka kuangamiza. Na hata wewe utapotupwa katika ziwa la moto ama katika tanuru ya moto, kama ushirika wako na Mungu uko sawa, hautateketea. Bwana asifiwe sana. Hata nchi iwe na uchumi uwe mbaya kiasi gani, uhusiano wako na Mungu ukiwa sawa, Mungu atazijaza hazina zako kwa njia ambayo mwanadamu hawezi kutambua. Mungu wetu hapimwi. Unajua mwanadamu ako limited, mwanadamu yeyote ako limited, lakini Mungu hana kipimo. Mungu wetu wa mbinguni anafungua njia pasipo na njia. Mungu wetu wa mbinguni anatenda mambo ambayo mwanadamu hakutarajia yatafanyika, na tunayasoma katika Biblia mambo ambayo Mungu aliyatenda ambayo mwanadamu hawezi kufikiria, hawezi kuyajua, lakini Mungu wetu anatenda. Wakati mmoja Yesu akiwa na wanafunzi wake, naamini ya kwamba hawakuwa na pesa, lakini wakadaiwa kodi. Wakaambia lazima mtoe kodi, sisi hatutaki kujua kama unahubiri Injili ama mhubiri, lazima kodi mlipe. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba wakati huo katika hazina yao haikuwa na pesa. Kuna jambo ambalo Yesu aliambia Petro, enda mtoni na nyavu yako, samaki ya kwanza utakayotoa toa na ufungue mdomo, ukuje ulipe kodi, utulipie kodi. Bwana asifiwe sana. Nani angejua pesa ingepatikana kwa samaki? Au kuambia toa mbili, aliambia mbili ya kwanza unatoa, pesa iko hapo. Na walilipa kodi wanafunzi wote. Bwana asifiwe sana. So wacha uhusiano wetu na Mungu uwe karibu. Tafuta uhusiano wako na Mungu. Usiangalie mtu. Usiangalie mwanadamu mwenzako. Usijipimanishe na mtu. Jipimanishe na Kristo. Usijilinganishe na mtu. Watu wengi wameanguka kwa sababu wamejilinganisha na fulani. Watu wengi wamekosa kufikia baraka zao kwa sababu wanajilinganisha na mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Nataka kuuliza swali. Nani kati yetu ambaye anajua kifo yake ataipata wapi? Ama atakufa vipi? Nani anajua? Bwana asifiwe sana. Yuko mmoja anajua? Na kusaliwa? Kila mtu anajua. Unajua jinsi ulisaliwa, wakati wako kusaliwa. Unaweza kumbuka ama ulihadithiwa? Bwana asifiwe sana. So hatuko sawa. Wakati Mungu aliumba mwanadamu akaweka mkono na akaweka vidole hivi vitano, vyote havilingani, si ni ukweli? Na katika vidole hivi vyote vitano, kila kidole kina umuhimu wake na kila kidole kina dhamana yake. So sisi wote hatulingani, sisi wote hatuko sawa. Jambo kuu tunahitaji kutafuta ushirika wetu na Mungu uwe karibu. Mpendwa, ushirika wako na Mungu ukiwa karibu, hakuna jambo ambalo litakushinda wala hakuna jambo ambalo hautaliweza, na hakuna jambo ambalo litakushinda. Uhusiano wako na Mungu ukiwa vizuri, Mungu wetu wa mbinguni ametuahidia kwamba atatubariki, ataturidhisha na mali, atasijaza hazina zetu. Hazina zako Mungu atasijaza. Kuna hazina nyingi, hazina za kifedha, hazina za amani, hazina za baraka mbalimbali. Mungu wetu wa mbinguni anasema kwamba atajaza hazina yako. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome mstari mwingine katika kitabu cha Zaburi 34. Zaburi 34 Mstari wa 15. Naona muda wangu umeelekea kukatika. Zaburi 34 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Psalms 34 verse 15 inasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Biblia inatuambia kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Wote ambao ni watakatifu, wote ambao ushirika wao na Mungu uko sawa, macho ya Bwana yako na wewe na masikio yake yako tayari kusikiza. Lakini wenye dhambi, Mungu anasema ya kwamba hata kilio chao Mungu hataki kusikia. Lakini wale wote ambao wanamcha Mungu, wale wote ambao wanatenda mapenzi ya Mungu, Biblia inasema kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake huelekea kilio chao. So tunahitaji kutafuta ushirika wetu na Mungu uwe sawa, na Mungu wetu wa mbinguni ametuahidia mambo makubwa, ametuahidia baraka zake, na yeye ni mwaminifu. Tasoma mstari mwingine katika hiyo Zaburi pale pale katika mstari wa 18 mahali tumesoma, inasema ya kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Biblia imetuambia kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mungu wetu anaokoa wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao wamebondeka mioyo zao. Kubondeka mioyo ni kunyenyekea mbele za Mungu, kuvunjika mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine huwa nashangaa watu wanakosa heshima mbele za Mungu. Unapoenda kwa ofisi yeyote, unahitaji kuhudumiwa. Utaingia bila kupisha ama utapisha ndio uingie? Utapisha. Na hata staili ya kusimama, unasimama kiungwana, ni ukweli. Kama ni mikono inakuwa hapa mbele ama mikono inakuwa nyuma namna hii, unainama kidogo, si ni ukweli? Na swali nauliza, hii maombi mnaomba mkilala kwa blanketi iko na sense? Ufunikane blanketi alafu anza kuomba. Bwana asifiwe sana. Na hiyo unaenda kwa Mungu mwenye nguvu, Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Hiyo mtindo waje kuanzia leo, wachana nayo. Wakati unaenda kwa Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unahitaji kumheshimu na kutukuza yeye, kwa sababu yeye anastahili. Yeye ndiye mwenye uhai wetu, yeye ndiye mwenye kutupa uzima. Mara mingi Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anashangaa na watoto wake wale wameitwa kwa jina lake. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu mara nyingi unapata zingine hatupati, kwa sababu staili tunaenda kwa Mungu, anaona hapo kuna kiburi hapo, endelea kulialia kidogo mpaka siku utajifunza kuwa na adabu. Bwana asifiwe sana. So tunahitaji kuwa na heshima tunapoenda mbele za Bwana, kunyenyekea. Ndio Biblia inasema kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho huwaokoa. Waliovunjika mbele za Bwana, wanaovunjika mbele za Mungu, Bwana yu karibu na wao na yuko tayari kuwaokoa. So tunahitaji tuombe Mungu atusaidie jinsi tunaenda mbele za Bwana, jinsi tunavunjika mbele za Bwana, jinsi tunajikabidhi mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu unayemwabudu mpendwa, hauwezi kuona na macho ya mwili huu wa kibinadamu kaishi. Ni Mungu mkubwa. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ni mkuu, halinganishwi na chochote katika dunia hii. So tunahitaji wakati tunaenda mbele za Bwana kuvunjika mbele zake, kunyenyekea mbele zake, Yeye atasikia maombi yetu na yeye atatuponya na atatusaidia. Bwana asifiwe sana. Muda wangu umeisha, wacha tuweze kuomba. Tuombe. Nakushukuru Mungu wa mbinguni, Mungu mwenyezi, uhimidiwe na kutukuzwa kwa sababu ni Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Jehova uliyeziumba mbingu na nchi. Tunanyenyekea kwako Bwana, katusaidie Mungu wetu kukuheshimu wewe na hata kukutukuza wewe na hata kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Pokea sifa na shukrani Mungu mwenye nguvu. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen. God bless you.